Mikono ya Mungu, hayako katika mikono ya mwanadamu.
Kweli.
Kwa hivyo watu wanaposema Uhuru ndio next, jambo la kwanza nasemanga kwamba unapomtakia mwenzako mabaya, chunga yale mabaya yasikupate. Kwa hivyo mtu anayejua kifo cha Uhuru ni Mungu peke yake. Wanadamu hawajui kifo cha Uhuru.
Hello guys, is your girl Fehi na tuko ndani ya Penina Rasungu TV. Guys, maswali mengi, tumeona mambo mengi inaendelea hapa nchini Kenya, na leo tumetafuta Bishop Israel Yohana atuambie hii mambo kulingana na maoni yake, yeye anaonaje. Sasa tukiangalia pale juzi kuna ndege imeweza kuanguka na ikaua watu wengi sana. Pastor Ezekiel akasema alikuwa aende na asafiri na hiyo ndege akuje Nairobi, but alionyeshwa kwamba ile ndege kuna ajali itafanyika, na wakiwa na bibi yake wakakuja na SGR. So leo acha tualike Bishop atuambie Pastor Ezekiel angefaa kuambia wale watu wasiende na ile ndege ama ingefaa kukua haje. Karibu Bishop.
Asante sana Penina Rasugu TV.
Yes.
Nashukuru mzu sana kwa sababu ya swali lako. Na ni vizuri umeniuliza hilo swali. Na mimi jambo la kwanza, kwa sababu sipendi kuingilia huduma ya mtu ama kuwa pingamizi kwa mtu, kwa mtumishi yeyote, kwa sababu naamini kama aliitwa na Mungu, kuna vile Mungu alimuita na kuna vile ambavyo Mungu pia anazungumza na yeye. Jambo la kwanza tumeona kwamba mambo mengi Ezekiel alitabiri, kuna mengine yalitokea, kuna mambo yalitokea. Kwa sababu jambo la kwanza alitabiri akasema ya kwamba hawa vijana hawa unaowaahidi mambo makubwa na mazuri, watakupatia kura ndio, lakini yale mambo utakapokosa kuwapatia watakukujia. Na tuliona kweli walimwendea na wakamwambia mambo ambayo ulituahidia, mbona hujatupatia? Utabiri huo ulitimia. Akasema kwamba kuna mtu atakaye kufa, mtu mkubwa sana katika serikali, lakini akashindwa ataendaje amwambie. Na ni vizuri na ni kweli hangeweza kumfikia Raila, kwa sababu hata angeenda mahali pale angekatazwa kuingia, na ikatimia kwamba Raila akafanya nini? Akafa.
Bishop, niko na swali hapo.
Sasa
Pastor Ezekiel alisema kwamba Raila Amolo Odinga ni beshte yake wa karibu. Kwa nini angemwambia kuna kitu nimeonyeshwa na Mungu, acha kuja tukemee hiyo ndoto?
Nafikiria kuna kitu kimoja. Raila alikuwa rafiki wake wa karibu, na nafikiri wakati alikuwa kwa upande wa opposition. Lakini wakati alipoingia kwa serikali kuliwekwa mipaka, haungeweza kufikia Raila. Na najua labda alikuwa anamaanisha kwamba hangeweza kufikia Raila kutanga aingie katika broad based government. So hapo najua labda alikuwa na sababu ya kusema hivyo. Sasa jambo hili anavyosema kwamba alitaka kuingia kwenye ndege na Mungu akamwonya atoke kwenye hiyo ndege ikaenda kulipika. Kuna kitu moja tu nitamshauri Ezekiel. Mungu anapozungumza na wewe na anakuonya mambo mengi na yanatendeka. Kila kitu kimoja ambacho nataka kumshauri kama mtumishi wa Mungu kwamba afanye kazi ya Mungu vile Mungu alivyomuita na atende mapenzi ya Mungu vile Mungu alivyomuita. Najua kwamba unapotabiri pia matendo yaambatane na vile unavyotabiri. Sisemi kwamba kuna maovu ambayo naweza sema kwamba nitasema mahali hapa, kwa sababu Mungu anamjua jinsi alivyomuita, lakini ni vizuri kwamba anaposikia jambo Mungu anamwambia, ni vizuri kwamba ile jambo aweze kulitimiza. Mimi nasema kwamba mimi Mungu akinipa ujumbe kwa mtu nitamwambia tu, nitamwambia, anichukie asinichukie, sitaficha, nitamwambia tu kwa sababu mimi ni mimi. Na Ezekiel kuna vile ambavyo ameitwa labda ujumbe wake hawezi mwambia mtu, lakini atasema wapi? Kwenye vyombo vya habari. Na ikuja kufanya nini? Kutimie. Kwa sababu nao hata wakati alipopatiwa ujumbe wa Rais Ruto kwamba hawa vijana unaoahidi mambo makubwa utakapokosa kuwapatia watakukujia.
Alimwambia kwa vyombo vya habari na vikafika. Na kama hivyo ndivyo Mungu amemwambia kufanya, na afanye hivyo na aendelee kufanya hivyo. Kile cha muhimu kwamba ni afanye mapenzi ya Mungu, asifanye mapenzi ya mwanadamu, mapenzi ya Mungu, kwa sababu tunaona kwamba kuna watumishi wa Mungu wengi ambao wameitwa. Wakati Mungu anapokuinua mahali fulani, unaanza kujiinua. So hilo ndio jambo ambalo mimi naambia watumishi wote wa Mungu wanapo inuliwa na Mungu. Mungu anapokuinua, acha kujiinua, acha kiburi, acha ubinafsi, fanya mapenzi ya Mungu. So na vivyo hivyo kama Mungu alimuonya na amemuokoa, inamaanisha kwamba Mungu anampenda. Kwa sababu Mungu anapokupenda huwa anakupatia nafasi nyingi za kuishi, uzidi kufanya kazi yake.
Mm.
Ina maana kwamba Mungu anapenda Ezekiel.
Yes.
Na kama Mungu anapenda Ezekiel, ana kusudi kubwa, ana mpango mkubwa juu ya Ezekiel.
Mm.
So shauri langu kwa mtumishi wa Mungu Ezekiel kwamba fanya mapenzi ya Mungu, fanya kile ambacho kusudi la Mungu katika maisha yako, na usigairi injili. Maana utakapogairi injili, nafikiri neema ya Mungu itaondoka juu yako. Maana ni wengi sana wameitwa na Mungu na wakagairi injili. Unapoangalia mtu kama askofu wetu mzee naye mheshimu sana Bwana Pius Muiru.
Mhm.
Pius Muiru alikuwa amepatiwa neema kubwa, naye ndiye alikuwa baba, naye ndiye baba wa nani? Baba wa Ezekiel wa kiroho, sivyo? Alikuwa amepatiwa neema kubwa. Nafikiri hata Ezekiel hangefikia ile neema kwa sababu Muiru alikuwa amepatiwa almost Afrika mzima. Muiru alikuwa anaenda mahali na anapoenda mahali anasema kuna nuru gizani, na hakika nuru inafanya nini? Inaonekana.
Mm.
Lakini baada ya Mungu kumuinua akafika mahali na akajiinua na akakalia kwenye kiti cha enzi akasema mimi naweza kuwa mtawala katika nchi ya Kenya, ambayo Mungu hakuwa amefanya hivyo. Hivyo nasema kwamba na kuna watumishi wengi sana ambao Mungu aliwapatia neema na wakaenda kinyume cha Mungu.
Mm.
Kuna wengi sana ambao walianza kujichanganya. Pius Muiru kama angesimama katika neema ya Mungu angelikuwa mbali sana. Angelikuwa na makanisa mengi sana na watu wengi wengi wangemtegemea.
Mm.
Lakini kuna mahali alipoasi Mungu na akakalia kwenye kiti cha enzi akasema nataka kuwa mtawala wa nchi ya Kenya. Watumishi wa Mungu, neema ambayo tumepatiwa ni ya kuhubiri injili, si ya kutawala watu, si ya kuwa wanasiasa. Na ndio unakuta wanatumishi wengi wanapoingia kwenye siasa, neema ya Mungu inaondoka. Mtumishi kama mtu kama Bishop mnaitwa Margaret nani? Wanjiru. Wanjiru, Mungu alimuita kama mtumishi wa Mungu aakilishe kanisa, lakini alipoingia kwenye siasa, neema ya Mungu iliondoka kwake, akaanza kuwa mtu wa kutusi watu, wa kutukana watu. Na sijaisikia mtu siku hata moja Margaret ametukana watu katika kuhubiri, wakati ambapo alikuwa anahubiri. Nakumbuka miaka hiyo alipokuwa anahubiri, na alikuwa anatazamwa mahali popote, eh? Nilikuwa najulikana kwamba the glory is here, the glory is here. Na ila tumtazama Mary na Margaret Wanjiru na akawa baraka kwetu. Lakini alipoingia kwenye siasa tulipoteza kitu cha muhimu sana.
Mhm.
Mimi pia kuna ujumbe ambao alikuwa anahubiri na unanibariki sana. Hata mimi nasema wakati huo, hata mimi naomboleza wakati alipoingia kwenye siasa, nikaomboleza kifo cha kiroho cha Askofu Margaret Wanjiru ambaye ametoka katika neno la Mungu na ameingia kwenye siasa.
Mm.
Na alipoingia kwenye siasa basi neema ya Mungu ikamuondokea. So,
Bishop, tukirejelea pale kwa Raila Amolo Odinga, kuna Nuru Okanga alikuwa beshte yake wa karibu wa Raila. Nuru kila siku anaposti kwamba ameweza kuota na Raila akimwambia azungumze na familia wamtoe ile tai na watoe kofia pale. Ile tai inamuumiza. Sasa kwa comment section pale watu wanauliza kama mtu amekufa anaumizwa na tai aje kama amekufa. Hebu tuelezee kama wewe Bishop.
Sasa napoangalia mtu kama Noara, Nuru, anaitwa Nuru Okanga.
Mm. Nuru.
Nuru Okanga anapotembelewa na mizimu inamaanisha kwamba huyo mtu kuna maroho fulani ya wafu ambayo inamsumbua. Kuna roho ya kifo ambayo inatafuta maisha yake. Na ni vizuri aende kanisani, aende aombewe na mtumishi wa Mungu, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu wetu hana uhusiano na waliokufa.
Mungu ni Mungu wa walio hai, na kama Nuru huyu yuko hai na anasumbuliwa na mizimu ya waliokufa, anahitaji atembelee mchungaji mmoja kanisani, aende aombewe na afunguliwe, aache kuzungumza na watu waliokufa, aongee na watu walio hai, kwa sababu mambo yote kuambatana na mambo ya tai na suti na nini, hiyo ni mambo na mila. Na mila, jambo la kwanza, mila haiambatani na Ukristo, mila haiambatani na neno la Mungu, mila inaambatana na nini, na utamaduni na mambo ambayo naitanga altars, yani nasema kwamba madhabahu ya waliokufa. Na madhabahu iliyokufa ya waliokufa ni wale watu ambao unakuta kwamba watu walikufa lakini bado wanazungumza. Sasa inaitwa kwamba the dead altars. Kwa hivyo hizo the dead altars ndio Nuru Okanga anafaa azibomoe zile, aende kanisani aombewe na mtumishi wa Mungu, amtenganishe na haya madhabahu ya waliokufa. Nuru ni mtoto mdogo sana kuanza kuongea na watu waliokufa. Nafikiri kwamba mtu ambaye anafaa kuzungumza habari ya ndoto ni mzee, maana maandiko yanasema kwamba kuna siku zinakuja ambapo wazee wataota ndoto na vijana wataona maono. Mtu kama Nuru anafaa kuzungumza habari ya vision, vile anavyoona akiwa mtawala, vile anavyoona Mungu akimuinua. Lakini akianza kuota ndoto inamaanisha kwamba sasa yeye, jambo la kwanza, yuko confused.
Bishop, nina swali. Kuzikwa na tai, watu wengi pale nimeona wakizungumzia kwamba haifai mtu yeyote afai kuzikwa na kitu imemfunga ikamkaza. Je, ni ukweli ama watu wanaongea vitu za bure, vitu zenye ambazo hawajui?
Mimi nazungumza kwamba mambo na mila, kuzikwa na tai na viatu na nini na nini, yote hiyo wanaongelea sana ni watu ambao wamefungwa na kitu kinaitwa mila na utamaduni. Na mtu ambaye amefungwa na mila na utamaduni huwa anafuata utamaduni na anafuata mila zake. Na asipofuata zile mila labda utakuta kwamba zitamwadhiri katika njia moja ama nyingine. Lakini mtu anayemcha Mungu, yeye humsikiza Mungu na humfuata Mungu, na Mungu ndiye humulinda. Na mtu wa utamaduni analindwa na mambo ya utamaduni. Hivyo sasa unakuta kwamba watu wengi sana ambao wako kwenye mila na utamaduni wanaamini mambo ya tai na viatu, na wanapoamini kweli inafanyika ni kule. Waluhya wanaamini kwamba ati mtu sijui kabla haja akikufa labda anaweza kataa kuenda. Na ni kweli wanaamini mila za kwamba mfu anafika mahali na unakuta kwamba hiyo roho yao inawahangaisha hata barabarani, yule mfu inabidi sasa tena atolewe chini na anyoroshwe viboko ndiye aingize kwenye sanduku. Hiyo ni mambo ya mila na utamaduni, na wanaamini hivyo hivyo. No.
Pengine Raila alikuwa mtu wa mila. Wewe unawaambia aje wenye familia? Kwa sababu ukiona anakujia mtu beshte yake wa karibu, inamaanisha huyu jamaa anaongea vitu za ukweli.
Sasa jambo la kwanza, kuna kitu ambacho nasema kwamba watu wa utamaduni na mila huwa zinawaathiri katika namna moja ama nyingine. Kwa sababu zile mila unakuta kwamba kuna yale maroho inawatembelea kupitia zile mila, na zile maroho zinazungumza nao, na zile maroho hata zinapigana nao, na zile maroho kwanza unakuta kwamba kuna zingine ambazo hata unakuta zinawaambia mambo na yanatokezea, kwa sababu kuna roho za wafu, na zile roho za wafu unapozungumza na walio hai inamaanisha kwamba kuna hatari, kwa sababu wafu wanafaa kuzungumza na wafu. Lakini wewe mfu unapozungumza na mtu ambaye aliye hai, hapo ni hatari. Na tena katika Biblia, mfu akisha kufa amekufa, hatazungumza tena. Mtu akisha kufa amekufa, hakuna mfu kuzungumza. So hiyo mambo anapotokezewa kwa ndoto na nini, basi hizo ni roho za wafu zinamsumbua na roho ya kifo inamwandama. Aende kanisani aombewe. Na hata wale Wajaluo ambao wanaweza kuwa wanasumbuliwa, hata si Wajaluo peke yake, kuna watu wengi wanasumbuliwa na mambo ya ndoto ya waliokufa. Unahitaji kabisa kutafuta mtumishi wa Mungu na kuombee na kutenganisha.
Bishop,
Yes.
swali ya mwisho. Tumeona kwamba jana Uhuru akiwa kwa mazishi ya msichana mwingine pale aliaga kwa sababu ya kansa. Uhuru alizungumza kwamba akasema hata yeye amekuwa akisumbuliwa na kansa. Alafu watu wakaongea sana wakasema hata Uhuru ndiye next. Sasa wewe utawaambiaje ama utawaambiaje Uhuru pale?
Jambo la kwanza, maisha ya mtu yako katika mikono ya Mungu, hayako katika mikono ya mwanadamu.
Kweli.
Kwa hivyo watu wanaposema Uhuru ndio next, jambo la kwanza, Nasemanga kwamba unapomtakia mwenzako mabaya, chunga yale mabaya yasikupate. Kwa hivyo mtu anayejua kifo cha Uhuru ni Mungu peke yake. Wanadamu hawajui kifo cha Uhuru na wala hawezi kumpangia habari ya kufa kwake. Mungu ndiye anayejua. So mimi nitasema kwamba Mungu ndiye anayejua kifo cha Uhuru, anajua kufa kwake, atakufa lini. Anajua kwa sababu nao yeye ndio mwenye kuumba na ndio mwenye kuchukua roho. Hivyo Mungu ndiye anajibu hilo swali. Yes.
Asante Bishop. Kuna watu wangetaka kukutafuta, wewe unapatikana wapi?
Mimi napatikana sana Nairobi, na ukitaka kunipata mara mingi weekdays niko kwa slums nikifanya charity na Penina Rasugu Foundation. Foundation yetu inaitwa Penina Rasugu Foundation. Tunafanya charity kwenye slums, na labda ungekuwa mahali pale ungetaka tufanye charity pamoja, tunapeananga unga huko kwa wale watu wa slums. Kuna watu wako na shida sana, watakula ni shida. Wengine wanahitaji nguo, wengine wanahitaji viatu. Kama uko na manguo mahali pale, uko na viatu mahali pale, uko na vitabu za watoto, uko na nguo za watoto, labda kuna watoto wawili ama watatu ungewalipia school fees, ungana na mimi kwenye slums, na pia nafanyanga charity siku ya Wednesday na Fridays. Na pengine ungetaka la uko ng'ambo na unanisikiza wewe, ungetaka kufanya na mimi charity, nambari yangu ya simu iko mahali pale 0722 744 672. 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
Thank you guys.
Amen.
Tupatane tena kwa next video. Naitwa Faith Vaati Musyoki. Make sure umesubscribe. Bye bye guys.